Yes.
Habari, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Nyie wanaume, ukiona mambo haya kwa mwanamke wako mpende sana, usimwache. Utii wa mwanamke mara nyingi unategemea kiwango cha imani aliyoiweka kwa mwanamume wake wa kina, cha upendo wake kikubwa sana. Mwanamke akiwa na mwanamume anayependana sana, huamini mwanamume wake ndiye last say. Hawezi kufanya kitu bila kumshirikisha mwanamume wake. Kaka, ukiona hayo, tambua unapendwa. Mwanamke ambaye lazima akuombe ruhusa ya mahala anapotaka kwenda na ukikataa anatii, huyo anakupenda sana. Hata ukimruhusu atakwambia uwe huru kupiga simu na yeye atakuwa na mawasiliano na wewe. Hata hamuishi naye pamoja, lazima akuombe ruhusa anapotaka kwenda, iwe kwenye sherehe, auti na kadhalika. Ukisema no, imeisha, hawezi kwenda kukataa. Mwanamke anakupendezesha, yaani anakununulia nguo, vitu vya kuvaa ili upendeze. Kumbuka ana ndugu na wazazi, ila hafanyi hivyo kwao, anakufanyia wewe. Elewa, anakupenda. Mwanamke anayekuasa kutunza akiba ya pesa zako kwa ajili ya kesho, na wakati anakushauri upunguze matumizi yasiyo lazima, analo pendo ndani mwake. Mwanamke hata akiwa naye simu yake uko huru nayo, wala hawezi aweki kindege au ikiita anaweweseka, huyu mwanamume anajielewa. Mwanamke aliye na kipato kikubwa au hadhi kubwa, ila anaiona si jambo la kujivunia au kutaka maisha kuwa kwako itakula kilichopo. Mwanamke atakayemfanya juu ya uvaaji wake usioupenda na kuacha bila kukuambia wewe mshamba, nunua nguo uzitakazo, nguo nimenunua mwenyewe na kadhalika, akasema nitaacha kuvaa hivyo, basi anakupenda, anakutii. Mwanamke atakayemkanya juu ya uvaaji wake usioupenda na akaacha bila kukuambia wewe mshamba, ninunulie nguo uzitakazo, nguo nimenunua mwenyewe na kadhalika, akasema nitaacha kuvaa hivyo, basi anakupenda. Haya ni baadhi ya mambo ya kujua huyo mwanamke ni tunu na dhahabu kwenye hatima ya maisha yako ya hapa duniani, unayopaswa kulinda na kuithamini sana, usimpoteze kirahisi. Wanawake kama hawa kwa sasa ni wachache sana. Wewe kaka, nisikilize kwa makini. Kikiwa hiki nilichokuambia kina tija kwako, basi naomba ukifuatilie kwa makini. Usisahau kusubscribe page yangu ili uweze kupata somo linalofuata. Asante na karibu.